Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo ni siku nyingine tena tunaungana pamoja nawe moja kwa moja tukitokea hapa studioni kwetu na kwa lengo la kujuzana katika yale yaliyokuwa mazuri na bora kabisa, ikiwa ni katika mwendelezo wa vipindi vyetu mbalimbali. Mimi nakualika tena muda huu ungana nasi moja kwa moja kupata yale yaliyokuwa bora ambayo bila shaka muda mfupi toka sasa utakwenda kuyapata, na haswa ukimwona Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yupo pembeni yangu, bila shaka unabaini lipo jambo kubwa na adhimu na murua sana lipo jirani kabisa kukufikia hapo ulipo muda huu, na mwalika kwake Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na kisha tutakwenda kujua yaliyomo ndani. Na sasa ni muda kwa ajili ya salam. Dr. Sayyidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali yako Daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia ijtihadi za aina mbalimbali zikiendelea, neema juu ya neema, kheri juu ya kheri, furaha faraja iko mbele yetu insha Allah.
Biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kuna afya tele tena, haswa ukizingatia istighali mbalimbali zinaendelea na mambo yanakuwa katika hali kuwa bora kabisa. Basi bila shaka yupo tayari kwa lengo la kukujuza katika mengi mazuri ambayo leo tuko nayo hapa katika meza yetu, na kujuzana katika jambo hili ni kutaka tu kila mmoja abaini, je, nini kinaweza kikawa nini kwa nafasi yake katika hali iliyokuwa bora kabisa. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, Yala, mimi leo ninalo jambo ambalo nataka tushare pamoja na watazamaji wetu na wasikilizaji wetu kwa ujumla.
Ya Allah ya Allah. Sahih. Tayib.
Tuna changamoto ya kuwa na shida ya kuwa hatuna mvuto, hatupendwi, kadhalika, yani vyeo vyetu au nafasi zetu zinashuka siku hadi siku.
Siku.
Sasa swali langu leo, kwa wale ambao hawana mvuto, maana yake hawana mapenzi kwa wengine, je, vipi wanaweza wakafanya ili yale mapenzi yaweze kupatikana?
Sahih.
Na vile vile vipi sasa yule ambaye ana nafasi iko juu na anataka kuongezeka kuwa juu zaidi ya pale alipo, je, nini afanye ili pale alipo atoke aweze kwenda pale mpataka pakubwa, pataka mafanikio na neema nyingi sana?
Sahih. Sahih. Naam. Tayib. Naam. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Almahabbatu baina nnasi shay'un nafi'un. Bila shaka tunasema mapenzi baina ya watu ni kitu chenye manufaa kwa watu. Yani kama mtu unataka ufikie katika malengo, jambo kubwa miongoni mwa mambo yaliyo makubwa ni kujitahidi uwe kipenzi cha watu. Hii ni njia moja au nyingine itakayomfikisha mtu atoke alipo na kwenda pale ambapo anapopataraji na kupatamani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Sasa hapa kuna mambo ya msingi sana nataka niyaeleze kwa uchache na kwa ufupi, ili kama mtu ataweza kufanya taratibu hizi basi atakuwa mahbubun inda nnas wa mauhubun.
Naam.
Bila shaka mtu huyu atakuwa ni mtu ambaye anapendwa sana mbele za watu, na atakuwa ni mtu aliyetunukiwa nishani ya kuwa na mvuto uliokuwa mzuri kabisa. Kila anayemuona anampenda, kila anayemuona anatamani kuwa karibu naye, kila anayemuona anatamani kushare naye katika mambo kadha wa kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ulama wanasema man kataba fi saati shamsi min yaumiha, yoyote yule ambaye atakayeandika beti hizi katika siku au katika saa ya shamsi ndani ya siku ya shamsi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tukisema siku ya shamsi, maana yake tunaizungumzia siku ya Ijumaa pili, na saa ya shamsi tunaizungumzia ni wakati ule jua linachomoza au wakati jua likiwa sawa sawa limesimama imara.
Limesimama. Naam.
Yani mtu akiandika katika nyakati hizo katika sala la kabuli, yani kukubalika sana Na suala la mvuto na mahaba kwa watu, basi atakayeandika beti hizi, tena akiziandika beti hizo ala baidhati dajaja, katika yai la kuku, akachukua beti hizo akaziandika pale juu ya yai la kuku biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini ataziandika hizo beti biadadi ismi talibi, kwa idadi ya jina ya yule ambaye bila shaka anataka daraja, anataka cheo, anataka kuwa ni mtu mwenye mvuto na kukubalika katika jamii. Likukaandika zile, kwa maana hizi beiti ukaziandika kwa hisabu na idadi ya jina la mtu ambaye yeye ni talibu, ndio anataka kuwa katika hali ya namna hiyo. Baada ya kuandika hapo, kisha baada ya hapo akasomea huyu mtu biadadi alqabuli min ismihi, kwa idadi ya kabuli inayopatikana ndani ya jina lake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Jina,
Na hapa kwenye hisabu ya kabuli inayopatikana ndani ya jina lake ndipo penye siri ya kuyaendea yale mafanikio biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na ili uweze kupata idadi ya ismul qabuli min ismika, kwa maana upate idadi ya jina la kabuli katika jina lako, bila shaka kila mmoja miongoni mwetu sisi wanadamu, kwa kuwa wewe una jina lako na mimi nina jina langu, basi idadi ya ismu ya kabuli zinatofautiana baina yangu mimi na baina yako wewe katika hali ya aina moja au nyingine. Baada ya kusomea sasa nini utafanya? Watahruquha, na utaliunguza lile yai hata yasira ramadan, mpaka linakuwa kama jivu kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
jivu, subhanahu wa ta'ala. Naam,
Watadaa fiha, kisha baada ya hapo utaweka ndani ya lile jivu lililotokana na yai ambalo juu yake limeandikwa beti hizi kwa idadi ya ismu talibi, na baada ya kuwa tayari umesomea kwa idadi ya ismil qabuli min ismihi, yani kwa idadi ya kabuli katika jina la huyu anayetaka kuwa mwenye kukubalika biidhnillah subhanahu wa ta'ala, utaweka nini? Zaita dhahabi, mafuta ya dhahabu utaweka mule biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya hapo watadahanu bihi jasadaka, na utaupaka kwa kutumia mafuta hayo nini? Mwili wako biidhnillah subhanahu wa ta'ala, biniyatin khassa, kwa nia maalum kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na lau utataka mvuto, basi kadhalika na ukataka mvuto kwa familia yako, iwe na mvuto, inapendwa, inakubalika, inaheshimika, inajaliwa sana na kuonekana ni familia bora, basi wote hao wanaweza kufanya taratibu hizi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa malihi, na hata mali zake, kama mtu huyo atataka ziwe na mvuto kwa watu, zinapendeza kwa watu, lakini kadhalika ziwe katika hali iliyokuwa bora, basi pafanywe hali ya namna hii. Walqabul, na hata akitakuwa ni mtu anayekubalika biidhnillah, bidhaa zake zinakubalika sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala, basi ni vema afanye utaratibu huu. Zipi hizo beti ambazo bila shaka ndio za msingi sana ambazo mtu anatakiwa aziandike katika baidhatu dajaja, katika yai la kuku, lakini aziandike kwa hisabu ya jina la talibu, lakini kadhalika na asome kwa hisabu ya alqabulu min ismihi, idadi ya kabuli katika jina lake. Hizi ndizo beti maalum ambazo zinatakiwa ufanye biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Utaona maajabu ya namna utakavyotengeneza mvuto kwa watu, utaona maajabu namna unavyopanda cheo kutoka hatua kwenda hatua nyingine. Utaona maajabu namna unavyokuwa kipenzi cha watu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
subhanahu wa ta'ala. Naam.
Beti hizo zinasomeka kama ifuatavyo inshallah.
Naam, Saidna Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, nadhani umetueleza kwa ufasaha wa hali ya juu sana namna ambavyo hizi beti zinavyokwenda kusomwa. Na sasa mimi nimwalike kwanza ambaye anayetusikiza na kutufuatilia kwa sasa, nadhani umesikia vizuri namna ambavyo ukitaka kupendwa na kukubalika ama kupanda Cheo kwa namna hali ilivyo, basi nakutaka wewe ndugu yangu ambaye tufuatilia kwa sasa, kwanza kabisa upate uwe na hesabu ya jina lako ambalo wewe ni mhusika, unataka kupendwa, unataka kukubalika, au unataka kupanda kwa namna moja ama nyingine. Ukishapata hivyo, kisha uandae yai la kuku. Maanake kuku huyu huyu, kuna mtu anaweza kusema maswali, kuku gani? Kuku huyo unayemjua wewe, kuku unatakiwa patikane yai, unapatikana yai ziweze kuandikwa hizo beti ambazo bila shaka utakuja kuzipata muda mfupi kutoka sasa, mambo yatakuwa ni mazuri kabisa. Mimi nikwambie tu, baada ya kupata mayai sasa utafanya nini? Utachokifanya, utakwenda kupata ile hesabu ya talibu, hesabu zile ambazo ni kabul, ambazo hizo sasa ndiyo password ya kufikia yale mafanikio.
Tayib,
Kila mmoja anayo majina yake, anayo namba yake ya kabul, kila mmoja kwa namna yake. Tena kwa bahati nzuri sasa inakwenda kutokana na mahala mtu alipo. Maana yake sasa si jambo la kitoto. Hapa ni mahala ambapo ukikaa sawa sawa utavuna aliyokuwa bora. Na nikwambie tu, kama utakuwa na jambo lolote ambalo unahitaji kuwasiliana naye Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, basi mimi nikwambie tu, chukua namba hizi za WhatsApp. Unaweza kumpigia muda huu, unaweza kutuma message, unaweza kutuma voice kwa namna moja ama nyingine, na kisha utampata, atakusikiliza na atakushauri na atakupa mwongozo wa nini kifanyike ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Lakini pia zipo namba hizo ambazo unaweza kupiga simu ya moja kwa moja au ukatuma meseji ya moja kwa moja ya kawaida, na kisha ukasikilizwa, ukashauriwa na ukapewa mwongozo uliokuwa bora kabisa. Kheri nyingi zitapatikana. Na mimi muda huu narudisha kijiti tena kwa Daktari Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, kijiti hichi kwa lengo moja kubwa la ajili ya kutuambia, je, hizo beti hizo kwanza zinasomwaje, alafu pili zinaandikwa katika mtindo wa namna gani katika hilo yai. Je, yai moja linaweza likatosha au lisitoshe? Daktari Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tueleza kunako kuja kuziandika hizo beti.
yallah, sahih.
Kwanza nataka tufahamu hizo beti zinasomekaje.
Naam, hizo beti namna ambavyo zinasomeka ala wahjubuni min aduwin wa dhalimi bihaqqi shamakhin ashmakhin salmatun samat.
Allahu akbar.
Ala wahjubni min aduwin wa dhalimin bihaqqi shamakhin ashmakhin salmatun samat. Bala wahjubni min aduwin wa dhalimin bihaqqi shamakhin ashmakhin salmatun samati.
Allahu akbar.
Ala wahjubni min aduwin wa dhalimin bihaqqi shamakhin ashmakhin salmatun samat. Ndio beti ambazo zitakazoandikwa katika baidhatu dajaja, kwa maana katika yai la kuku. Tena zitaandikwa, inawezekana kuandika kwa shakli ya duara kwa kufata lile yai namna lilivyo, na hii inategemea na hati ya mtu. Kwa mathalan binafsi, kwa hati yangu mimi naweza kuandika hata hizi beti zikatoka hata 300 katika yai moja.
Allahu akbar.
Naam, kwa sababu inatokana na hati ya mtu na uandishi wake.
Ya.
Kuna mwingine ukimwambia 10 tu hizi hawezi kuziandika katika lile yai, kwa sababu hati yake labda inakuwa pana kubwa.
Yai. Pana.
Kwa hiyo mambo yanakwenda katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hizi ndio beti ambazo zinazoandikwa katika yai na ndizo ambazo zitaandikwa kwa hisabu ya ismi talibi, lakini kadhalika na ndizo beti ambazo zitakazosomwa kwa idadi ya kabuli minismihi, kabuli katika jina lake huyu.
Yai. Talib. Kabuli.
Kisha baada ya hapo itawekwa ndani, litaunguzwa na kuwa jivu kabisa, kisha patawekwa ndani yake mafuta ya dhahabu. Wewe ambaye unataka uwe kipenzi cha watu, basi kila unapotaka kuwa na mvuto na unapendeza kwa watu, unajaliwa, unaheshimiwa, lakini kadhalika na kuonekana wewe ni dhahabu mbele za watu, basi chukua ile pakaa katika maeneo yako ya mwili biidhnillah. Kila atakayekuona anavutiwa na wewe, kila utakayezungumza naye anakupenda, lakini kadhalika kila utakayekaa naye ni mtu ambaye atakuwa anakuona wewe ni mtu special katika hali ya namna moja au nyingine, na hata kazini cheo utakuwa ukipanda hatua baada ya hatua.
Hatua.
Tunatoa ilmu hizi ili kadhalika wewe ndugu yangu uweze kufanya wewe mwenyewe, na la sivyo ukitaka mimi na timu yangu tukufanyie popote pale ulipo duniani, insha Allah, Inawezekana biidhnillah, lakini ipo kanuni inayosema in tushghili nnasa tagharam thamana.
Tagharam thamana.
Yupo ndugu yangu mmoja, yeye alisumbuka sana na masala haya ya sharia, kwa maana masala ya kupata makaratasi ya uraia katika nchi fulani hivi.
Naam. Naam.
Sasa wakati amesumbuka sana katika suala hili, tukamwambia insha Allah hiyo ni manasib, kwa maana ni daraja, tunataka upande kutoka daraja moja kwenda katika daraja nyingine.
Naam.
Majina yako yapo wapi? Yule bwana akafanya majina yake, tukamwambia na kile kinachohitajika, akatekeleza kwa haraka. Baada ya matekelezo yale, tukamfanyia taratibu hizi, alafu tukatengeneza kila utaratibu, alafu tukamtumia katika nchi ambayo miongoni mwa nchi za Ulaya. Basi baada ya kumtumia, alipofanya ndani ya masiku 11 tu, basi mambo yake yakakamilika, akapata makaratasi yale. Basi alhamdulillah, mpaka sasa mambo yanakwenda vizuri kabisa. Ndio uzuri wa jambo ukilifanya kwa maarifa na ukalifanya kwa ujuzi na ukalifanya kwa taratibu zake. Tatizo watu wengi sana wanafeli katika mambo yao, yeye anataka jambo lake limfate yeye anavyotaka, sio yeye alifate jambo vile linavyotaka.
Vile linavyotaka.
Hapa ndio watu wengi wanajikuta wanafeli katika hali za namna hiyo. Lakini ukiambiwa jambo lako linataka hivi na wewe likapitwa vile vile linavyotaka, mambo yatafanikiwa tu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa taala. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, umesikia sana namna ambavyo zile beti zinatakiwa zisomwe na kuandikwa katika ule mfumo wa leyai, katika mfumo wa duara, kiasi ambacho sasa baada ya hapo chukua lile yai ambalo liliandikwa hizi beti na kusomwa kwa kiwango, kwa idadi ya lile jina la yule ambaye anayefanyiwa, na kisha unguza lile yai, na baada ya kuunguza lile yai chukua lile jivu lake kabisa ambalo lililosagika, na kisha weka katika mafuta ya dhahabu, na kisha mafuta hayo kuwa unajipakaa kila unapotaka kutoka asubuhi. Basi bila shaka basi wewe utakuwa ni mwenye mvuto, mwenye kupendwa sana, na kila anayekuona anatamani kuwa wewe ni sehemu ya mtu wake wa karibu, mtu sehemu ambayo ya mtu ambaye wewe na yeye utatamani kuwa mbali na wewe kwa muda wote, anatamani kuwa na wewe tu na wewe tu. Ndivyo ambavyo pia unaweza ukapanda cheo kwa namna moja ama nyingine, ikiwa unaye mkuu katika kazi anavutiwa na kupenda, basi ni rahisi sana kukutoa pale ulipo kupeleka katika sehemu kubwa na kubwa na kubwa. Kitu ambacho watu wengi wanafeli ni kufuata ratiba ambazo zile ulizoelekezwa. Kuna watu wanataka wao jambo liwafate wao, sio jambo walifate linavyotaka. Ikiwa umeambiwa taratibu ni 1 2 3, fanya tu, ndiyo njia halisi na ndiyo njia pekee ya kufikia malengo katika yale ambayo unayoyakusudia. Cheo kinapatikana, lakini pia mapenzi yanapatikana, iwe ndani ya ndoa, iwe nje ya ndoa, iwe kazini, iwe kwenye familia, iwe kwenye jamii, iwe kwa namna utakavyokuwa, basi mambo ni mazuri kweli kweli. Ila kikubwa ni lazima taratibu hizi uzifanye. Kanuni ni ile ile, ukimshughulisha mtu akacha ya kwake kwa ajili ya kwako wewe, lazima ugharamike. Kwa hivyo ukweli mambo wala hauna wala haupingiki, ndio kweli namna ulivyo. Kwa mimi nikwambie tu kwamba nafasi ya kipekee sana umeipata hii, itumie. Kaa mwenyewe, fanya. Ukishindwa kufanya, leta kwetu sisi, tutakufanyia jambo ambalo litakuwa bora kabisa, haswa likifanyika kwa taaluma, taratibu kadhalika, mambo yatakuwa ni mazuri kabisa. Lakini jambo ambalo naweza kukusisitiza na kukuambia tena, jitahidi sana kupata namba za simu ambazo hizi zitakufanya uweze kulifikia jambo lako kikamilifu kabisa. Unaweza kumtafuta Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kupitia namba hizo za WhatsApp. Unaweza kumpigia simu kwa WhatsApp, unaweza kutuma message kwa WhatsApp, au unaweza kutuma voice kwa WhatsApp, akakusikiliza, akakushauri na kukupa mwongozo wa nini kifanyike ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Lakini pia zipo namba zinaweza kupigia simu ya moja kwa moja ya kawaida au kutoa message ya kawaida, na yeye pia ukasikilizwa, ukashauriwa na ukapewa mwongozo wa nini kifanyike ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Ni nafasi ya kipekee, itumie sasa ili mambo yawe ni mazuri kabisa. Nikualike tena, endelea kuwa nasi hapa hapa, vipindi Bandika Bandua vinaendelea, hivyo usiwe mbali, endelea kuwa hapa na Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali ili mambo mazuri uendelee kuvuna na kuyapata. Tunakualika tena, nakwambia bye bye, tukutane tena wakati mwingine na katika madarasa mbalimbali na masomo mbalimbali kwa lengo la manufaa na faida kem kem biidhnillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tafuta kwa WhatsApp number
0712316222 au 0756 634277.
Au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.